Haleluya.
Mm.
Leo Bwana akaweka ujumbe ndani ya moyo wangu. Bwana akasema leo ni siku ya uponyaji mkubwa. Wale waliowahi asubuhi, Bwana amewatembelea, wameponywa magonjwa, wameponywa roho zao.
Yes.
Sasa ni wakati wa kumwabudu Bwana. Haleluya.
Amen.
Ujumbe wangu wa leo unasema vita katika maisha. Haleluya.
Amina.
Maisha ya mwanadamu yamejawa na vita. Vita katika maisha yaweza kumtokea mtu yoyote.
Mm.
Wakati mwingine maisha yetu, tabia zetu, makusudi yetu yanaweza kuamsha vita katika maisha yetu. Lakini wakati mwingine haujafanya chochote, haujatamani chochote, lakini vita inakufuata. Vita haichagui msomi. Vita haichagui mtu ambaye hajasoma. Vita haiko kwa maskini tu. Maskini wana vita, matajiri wana vita, wanawake wana vita, wanaume wana vita, vijana wana vita, ndoa ina vita.
Mm. Ndio. Yes. Mm. Ndio mama.
Bila vita hakuna ushuhuda.
Yes.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.
Yesu alisema kukimbia vita ni kukimbia muujiza wako.
Ndio.
Kuna mambo yanatokea hukutegemea, hukuyapanga, hukuyaita, lakini yanatokea kwa maisha yako, unashangaa hili limetokea wapi? Ni vita.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina glory.
Vita haichagui dini. Vita haina rangi, inakuja tu. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Haleluya.
Yes.
Mtu anasema nikiolewa nitasikia furaha sana, mambo yote kwa yameisha, ni amani tupu, ni baby baby tupu. Lakini akiingia kwenye ndoa, kuna vita katika ndoa, anashangaa.
Ndio.
Anasema mimi sina kazi, natamani nipate kazi, nikipata kazi tu mambo yangu yote yatakuwa yamenyoka. Akipata kazi, kuna vita kazini.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kila daraja unalopanda lina vita vyake.
Ndio.
Watu wakuu wote unaosikia majina makubwa, wafanyabiashara wakubwa, watumishi wakubwa walipitia vita.
Ndio.
Bila vita hakuna jina kubwa. Bila vita hakuna muujiza.
Yes. Ndio.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Daudi alikuwa kijana mdogo tu, yuko porini anachunga kondoo, hajasoma, hajui hili wala lile, anajua kuua dubu, anajua kuua simba, hakujua kuna vita. Akajikuta tu ameenda kwa ndugu zake, ameenda kuwatembelea, akakuta kuna jitu linatembea linatukana Mungu, linatukana watu wa Mungu.
Eh. Ndio.
Daudi akajikuta katikati ya vita,
Eh.
lakini akawa hana silaha. Goliati, jitu la milele minne ambalo lilitingisha nchi ya Israeli, watu wote waliogopa, watu wasomi waliogopa, wenye nyota waliogopa, wenye vyeo waliogopa, wakajificha porini.
Ndio. Yes. Ndio. Wote.
Daudi kijana mdogo mchunga kondoo akatokea Marisa katabayena kayaba, akatokea, watu wakamhurumia, watu wakamlilia.
Ndio. Eh, tayari. Ndio. Yes. Ndio.
Kijana mdogo tu, hana uzoefu, hana mbinu za vita, ataingiaje vitani?
Eh. Ndio. Hapo.
Daudi akasema, ninamjua Bwana wa vita.
Yesu.
Aliua dubu, akaua simba, hata huyu Mfilisti aliye mbele yangu atakuwa mmojawapo wa dubu, mmojawapo wa simba, nitaweza kumrarua.
Ndio mama. Eh. Yes. Ndio. Eh. Yes.
Sauli akasema haya naje. Si kwamba Sauli alikuwa na uhakika wa kushinda vita, alikuwa amechoka, amekata tamaa, akijua Daudi acha ajaribu bahati yake, na akatoa Ahadi ambayo alijua haiwezi kutekelezeka.
E.
Akasema atakayemua mtu huyu ataoa mtoto wa mfalme.
Mm.
Sauli alitegemea angeona mtu mwenye nyota saba aliyevaa mabaka mabaka anakuja mbele yake, sasa nitakabiliana na Goliati. Akaona mtu mdogo tu, kijana mdogo tu, mchunga kondoo anakuja mbele yake, anasema mimi niliwahi kuwa dubu.
E.
Wakamshangaa, hatuongei mambo ya dubu hapa, tunaongea mambo ya Goliati anayetikisa taifa, unaongea mambo ya dubu hapa?
E. Here.
Akasema jamani, nitaenda kupambana naye.
Yes.
Akasema kwa msaada zaidi tutakuvalisha viatu, tutakuvalisha na vitu fulani fulani ili uweze kwenda kukabiliana, angalau ufananie na Goliati.
E. E.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina. Yes.
Daudi akaenda akavalishwa viatu, akavalishwa vitu mbalimbali, akatembea kidogo, akasema siwezi kwenda na vitu hivi katika vita, maana sijawahi kuvitumia, sijawahi kuvizoea.
E.
Haleluya.
Amen.
Wakasema ukienda wa namna gani? Anamjua kweli Goliati? Goliati mtu wa vita, amenyonya maziwa akiwa vitani, amezaliwa katika vita, akafundishwa vita, akatunukiwa shahada mbalimbali za vita.
E. Yes. Here. E.
Daudi akasema moyoni, namjua aliyeniita, sihitaji kwenda na vitu hivi.
Yes. Mm.
Nataka nichukue kitu ambacho nimekizoea. Nimezoea mawe, nimezoea kombeo.
Yes. Mm.
Hii ndio silaha yangu. Sitaki mikuki, sitaki vifaru, sitaki bunduki. Mfilisti huyu nitamua.
Yes.
Watu wakasema, huyu kijana anaongea vitu gani? Daudi alimtumaini Mungu. Daudi alimwangalia Bwana. Sijui katika vita yako unamtegemea nani?
Apple.
Hakuna mtu ambaye hana vita.
Here.
Hata umuone anacheza mduara hapa, amechangamka, ana vita.
Yes. A.
Hata wewe una vita, hata mimi nina vita.
Yes. Here. Yes.
Kila mtu ana vita, wanawake vita, wanaume vita.
A. Wote.
Ukikutana kwenye vita unamwangalia nani?
Hapo.
Jikarabaseketa.
Tayari.
Katika vita lazima umkaribishe Bwana wa vita, mfalme wa uzima, niko ambaye niko, asiyebadilika, yule jana na leo na hata milele.
Kamanda. Yesu. A. Here.
Katika vita yote utamwachia Bwana ashughulike.
Yesu.
Ndio maana tunakuona unacheza mduara,
Here.
Aha. Che, che, che. Come on, come on, come on. Mupe sifa Yesu. Come on. Aha, aha. Le, le, le. Shout it for the Lord. Che, che, che. Aha. Ah. Sina jina jingine, ni jina la Yesu tulilopewa wanadamu, ni jina la Yesu. Come on. Sina jina jingine, ni jina la Yesu tulilopewa wanadamu, ni jina la Yesu. Hasina jina jingine.
unatabasamu, unarukaruka, mpaka mafuta.
A. Yes.
Si kwamba huna vita, bali umemjua Bwana wa vita.
Mm. Yesu.
Mjue leo Bwana wa vita.
Lao.
Katika vita yako utashinda.
Wote. Kwa jina.
Nakwambia utashinda.
Amina.
Nakwambia hawakuwezi.
Yes, mama.
Nakwambia utawaangusha mbele yako.
Kwa jina la Yesu.
Nakwambia watapigwa mbele yako.
Kwa jina la uweza.
Yandarabakaseketa.
Tayari.
Mpe Bwana makofi ya sifa.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina, glory.
Watu